Kwa majina naitwa Mwalimu Jafari Hussein Nduko, ni mwalimu katika kituo cha walemavu Mkoka. Shule yetu ina walemavu wa aina nne: walemavu wa masikio, walemavu wa ngozi na walemavu wa viungo pamoja na walemavu wa akili. Katika kituo chetu tunashukuru kuna ugeni ulitembelea wa kutoka kwa Mama Askofu Kutta na Baba Askofu Kutta. Katika ugeni wao baada ya kutembelea walikuwa wameambatana na wageni wengine ambao akiwa ni Dr. Forge na Lev Canon Freeman. Ndani ya ugeni wetu tuna changamoto katika kituo chetu ikiwa ni changamoto za vifaa vya kufundishia na mazingira kwa ujumla. Lakini tunashukuru ndani ya ujio wao wamepata kutusaidia wasaidizi, wametembelea leo. Siku ya leo ni siku ya Jumamosi tarehe 21. Katika utembezi safari yao tumetembelea, tumeletewa zawadi mbalimbali, tumeletewa projector moja, tumeletewa laptop moja, tumeletewa na vifaa mbalimbali vya kwa ajili ya mahitaji ya watoto. Halikadhalika tumeletewa kiti mwendo ambacho kinamsaidia mlemavu kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kujifunza kwao. Halikadhalika Baba Askofu alituahidi kuhusiana na ukarabati wa choo. Choo kile kilikuwa kina changamoto kidogo, kilikuwa kinatuhamisha maji, lakini tumewekewa, tunashukuru sana katika uongozi wao, tumewekewa tiles na choo kimepakwa rangi, kimekuwa saizi na muonekano mzuri, kimependeza, kinavutia. Kwa kweli katika safari yao imetufanyia mambo makubwa sana ndani ya shule yetu ya Mkoka, japo bado tuna uhitaji na tunamshukuru Baba Askofu alituahidi atakuja mengi ndani ya kituo chetu. Hali kadhalika tuliahidiwa kwamba tutaletewa laptop zaidi pamoja na projector, ila katika hizi tulizozipata tuna imani zitasaidia hasa katika ufundishaji, katika mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Hali kadhalika tunaendelea kumwomba Baba Askofu na Mama Askofu Nora Kutta na Elibariki Kutta watusaidie kutoka kwa wahisani mbalimbali ili tuweze kupata misaada ndani ya kituo chetu, maana katika kuja kwa hili isije kawa ndio mwisho ili kupata msaada kwa wahitaji wetu. Tuna imani ndani ya utoaji wa sadaka hizi kwa watoto walemavu ni sehemu ya baraka pia kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Hivyo tunawaomba wadau na wahisani mbalimbali mpate kuja kukimbilia kituo chetu na kusaidia pale tunapokuwa tumekwama. Shule yetu bado ina mahitaji mengi, kuna vifaa mbalimbali vya kufundishia bado hatujavipata, kuna mazingira pia sio rafiki, hasa mabweni ya wasichana, baadhi pia mabweni ya wavulana kuna sehemu hakuna tiles, panakuwa ni chakavu. Kwa hiyo tunaomba wadau, tunamuomba Askofu Kutta, Elibariki Kutta na Mama Askofu Nora Kutta mtusaidie tupate wafadhili na wadau kutoka sehemu mbalimbali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunaomba wahisani mtukimbilie pia muweze kutubariki na hata kutufanyia maombi tu ndani ya kituo chetu. Asanteni sana. Jina langu ni Elizabeth, babangu ni Diamond. Wageni karibuni, tumewaona, tunawapenda mliotembelea walemavu viziwi. Baba Askofu na Mama Askofu mmetusaidia. Watu kutoka sehemu mbalimbali mfike hapa muwaone walemavu na muwasaidie zawadi. Viziwi hatuna nguo, mafuta hakuna, dawa miswaki hakuna, sehemu ya kulala nzuri bado. Karibuni wageni, msaidie. Asante. Baba Askofu, karibu sana, asante. Shukrani.
Ndipo.
Jina langu ni Steve Pascal.
Pascal. Tunashukuru Baba Askofu na Mama Askofu kwa kutuletea zawadi.
Tunashukuru Baba Askofu na Mama Askofu kwa kutuletea zawadi.
Tumeziona, tumefurahi sana.
Tumeziona, tumefurahi sana.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Tumepata vitu vya kujifunza, tumefurahi sana.
Tumepata vitu vya kujifunzia, tumefurahi sana.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.